Iran imelaani uamuzi wa Uingereza kukiwekea vikwazo kikosi chake cha polisi wa maadili baada ya kifo cha Mahsa Amini aliyekuwa kizuizini mwa kikosi hicho kusababisha maandamano kote nchini humo. Katika taarifa jana Jumatatu, Uingereza ilisema inaiwekea vikwazo polisi wa maadili kwa ujumla wake pamoja na kamanda wa polisi wa Iran na mkuu wa kikosi cha wanamgambo cha Basiji chenye mafungamano na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Iran imesema imemuita balozi wa Uingereza mjini Tehran na kuvielezea vikwazo hivyo kama visivyo na msingi. Maandamano yalipamba moto Septemba 16, siku chache baada ya Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 kukamatwa na polisi wa maadili mjini Tehran kwa madai ya kukiuka mwongozo wa uvaaji kwa wanawake. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa amesema raia wake watano wanashikiliwa nchini Iran, huku Umoja wa Ulaya ukikubaliana juu ya vikwazo dhidi ya Tehran ambavyo vinaweza kuanza kutekelezwa wiki ijayo.